Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ingekuwa inapotelea. Huwezi kuniambia Simba mbovu, Simba inacheza away inashinda goli 3-0. Tunakuja kusuluhu nyumbani. Wewe uniambie Simba mbovu, uniambie mwalimu mbovu. Kwa hiyo mwalimu mbovu Benjamin akiuona uwanja Benjamin Mkapa ndo anakuwa mbovu. Mwalimu huyu ndo kashinda goli 3-0 na Nsingizini. Tulipokuja hapa Nsingizini, utafikiri ndo tunaanza mechi hapa. Uongozi unashindwa kujiuliza. Gaborone tumewafunga 1-0 kule, goli anafunga Mpanzu. Tunakuja hapa sare tena ya 1-1. Chupu chupu tutolewe. Lakini uongozi umekaa kimya tu, haujifanyii tathmini. Leo uongozi huu yaani sijui ana kitu gani. Yaani uongozi huu siri zinavuja za timu. Mfano kwenye jezi, kabla sijazinduliwa jezi, siku 4 nyuma jezi zishavujishwa. Umeelewa? Jezi zimeshafanya nini? Zimeshavuja, ziko mtandaoni. Na aliyovujisha ni watu wa Yanga na wanatamba. Jezi zao ndo hizi. Sisi tukawa tunajua utani kweli, mwisho wa siku tunazikuta jezi ndo zile zile. Lakini ukiwauliza wenyewe wanakwambia tuna majasusi wetu ndani ya Simba. Sasa huyu jasusi viongozi wanashindwa kumtafuta na kumtambua ni nani? Tukajua ile ni mistake. Itaeneza sijirudie. Jezi za klabu bingwa yanakuja tena yale yale. Ally Kamwe anaongea kabisa kwa mujibu wa jasusi langu, jezi Simba hawajatengeneza, wako kwenye magodauni wanabandika nini? Wanabandua logo, wanabandika logo za wadhamini wengine. Jezi ni zile zile, hawajatengeneza jezi. Tukajua utani, jezi zinatoka ni zile zile. Kwa tafsiri yake kuna siri zinavuja. Sasa huyu anayevujisha siri hizi, hivi atashindwaje kutoa siri zingine mpaka Simba akashindwa kupata matokeo? Kwa sababu hii michezo mimi ninachojua mimi ni mipango. Sasa mipango yote kama mnapanga alafu inavuja, kwa sababu Yanga wakishaipata wanaenda kuwapelekea wapinzani. Hivi nafikiri kinachotokea ni nini? Yule mwalimu ghafla kajuaje kama Simba anakuja na force number 9? Na yeye kabadilisha, akatumia force number 9, kajaza viungo wengi, kina Gilberto wale mastoka wote kaeka nje. Kajaza viungo katikati naye kibao. Ina maana ni kitu ambacho kajiandaa nacho anakifahamu.
Sasa hivi kwa sasa kundi lipi ni ngumu, Young Africans au la kwenu Simba?
Kundi la Yanga bado litakuwa litaendelea kuwa gumu. Waache ujinga. Maneno, waache ujinga. Mpanzu ni yule yule. Tusingeingia makundi pasipo Mpanzu mpaka sasa. Umeelewa? Kama angekuwa anataka kuihujumu timu asingefunga goli na Gaborone. Umeelewa? Na JKT asingeifanya ile shughuli aliyoifanya pale. Ni vitu vya kawaida, ni upepo ambao unatumia. Na Jinchazi Awa mwaka jana hakukosa goli kama lile, kapiga chenga mpaka kipa. Si alikosa, ilikuwa Zanzibar.
Ilikuwa Zanzibar. Watu walizungumza
Watu walizungumza mambo mengi sana, lakini goli lile lile moja alilofunga ndilo lilotupeleka nini? Lilotupeleka hatua ya fainali. Kwa hiyo wachezaji hawatakiwa laumiwe kwa sababu siku ni chache. Kinachotakiwa hapa tuwe na tolerance. Tolerance ni to agree with an unpleasant situation. Hakuna mtu aliyokwenda uwanjani pale katoka Dodoma, Mwanza, wapi alotarajia kwamba leo tunaenda kufungwa. Kila mtu katarajia ushindi, lakini imetokea, basi tunatakiwa tukubaliane na nini? Tukubaliane na hiyo hali.
GB, yamezungumzwa mengi sana mara baada ya mchezo ule kutoa sare. Una nini cha kuzungumza kwa mashabiki wa Simba, kwa maana ya kwamba maneno haya wachezaji wanaona yanawagawanya kama Simba, na ni kwanza ni mechi ya kwanza. Kitu gani ambacho unawaambia ili umoja urudi ndani ya Simba kama nguvu?
Kwanza sikupenda hata situation iliyotokea ya kumzomea mwalimu, kuwazomea wachezaji. Wachezaji wameondoka katika hali mbaya. Hata yule Mkwala amevaa mpaka ameamua avae max, akawa anasindikizwa. Ile sio tabia nzuri. Ina maana wachezaji wanajua kabisa kumbe hawa, ile inaleta taswira mbaya. Kumbe hawa wazuri tulikuwa tumefanya nini, tumeshinda. Tukipoteza ndo wanakuwa katika hali hii. Sasa ile inakuwa ilete taswira nzuri. Tunawatia uoga wachezaji na wachezaji wanakosa confidence. Umeelewa? Wanaweza kukufanyia kitu chochote. Yaani mchezaji ni sawa sawa na mke, unaishi na mkeo ndani, sawa? Unamkorofisha lakini wewe ndo anakupikia chakula. Mzee wangu hapa, mzee Samata anajua thamani ya mke. Usimkorofishe mke hapo unarudi unaanza kuulizia ugali, atakutilia sumu ufe. Ndio wachezaji walivyo. Leo unawatukana wachezaji, unawasema, hawa ndio unataka sasa wakazitafuta hizo pointi 3 waje wazilipe hapo.
Sasa hivi unawasema vibaya, wanaweza wakaenda wakarelax. Wakarelax wakarudi hapa dirisha dogo, huyo Mpanzu unaipiga kelele unasikia oh bwana kadai vyake. Wengine anadiriki anakuambia jamani, sio lazima wote tuwe ma-influencer. Influencer ni mtu ambaye unatakiwa uwe na akili nyingi. Ukijiona una hasira sana, kimbia maiki. Sio lazima uongee. Na sio lazima utengeneze maisha yako kupitia Simba. Tatizo la Simba, watu wanataka kutengeneza maisha yao kupitia Simba. Followers sio kwamba ndio watakutengenezea maisha. Umeelewa? Yaani mtu anatafuta kiki tu atoke vipi? Simba isha. Wengine wanaombea mpaka Simba ifungwe. Mshabiki wa Simba anaombea Simba ifungwe. Kisa yeye influencer apate la kuongea. Anajua akiongea kawaida kwa naswi wana Simba anajua atambulia matusi. Umeelewa? Sasa ili apate watu wengi wanaomfuata ndo lazima aanze achague upande, aidha uongozi, wachezaji au nani. Anasahau kama wachezaji, viongozi pamoja na nani na benchi la ufundi. Hawa ndo wanaondoka baada ya siku 4, wanatakiwa wakacheze tena mechi. Umewatukana viongozi, viongozi ni binadamu. Umewatukana wachezaji ni binadamu, umetukana benchi la ufundi ni binadamu. Wanakwambia kumbe hawa wajinga hawa, tulia. Watu wanaenda kufanya vya kufanya, mnapigwa kule, wanarudi, kwa sababu mechi za away ni mechi zinahitaji mapambano. Yaani mchezaji ajitoe 200% ya ile anayocheza hapa nyumbani ndio apate matokeo yake. Sasa anajitoa vipi kwa tayari huku ushamwambia yeye anaihujumu timu? Mtu anadiriki anakuambia eti Mpanzu anatakiwa na Yanga, kama vipi aende Yanga tu. Wewe umetumwa. Inawezekana ikawa wewe ndio umetumwa sasa ili umtukane Mpanzu asusi aondoke aende Yanga. Lakini kiuhalisia tabia aliyoionyesha jana sio nzuri. Huu ni mpira. Umeelewa? Wydad Casablanca tulikuwa naye kundi moja, akufungwa nyumbani kwake 1-0 na Jwaneng Galaxy. Joining alienda. Experience ni tu ni timu namba 2 namba 3 duniani na Afrika. Katoa sare nyumbani kwake na Stade de Marie, timu ndogo. Si afadhali sisi tumefungwa na mkubwa mwenzetu. Stade de Marie anatoa sare nyumbani kwa Experience de Tunis. Nani alizania? TP Mazembe anatolewa na Vipers, walizani kama atatolewa? Uloya Athletic Club anafungwa goli 7-0 na Simba. Nani alijua kama Simba anaweza kumfunga Uloya goli 7? Timu namba 6 ilikuwa kipindi kile. Kwa hiyo tuache ujinga, tuwe na tolerance. Kama mpira uwezi kuongea mazuri, wewe kaa pembeni, wacha wanaojua kuongea. Wewe wakimbia waandishi wa habari, kimbia, sio ili mradi tu ukae uongee. Alafu leo unaongea hili, kesho ukiletwa mic unaongea vingine. Na wengine tushawasa sana. Mnaigawa timu, acheni. Lakini bado anarudia rudia maneno hayo hayo. Mpanzu hafai aondoke, sijui Pantevu hafai aondoke. We, how much you pay him? Unajua gharama za kuvunja mkataba wa kocha wewe? Au gharama za kumvunjia mchezaji wewe umetoa shilingi ngapi? Umechangia nini wakati analetwa? Kwa hiyo tuache hiyo tabia. Kitendo tulichomuonyesha jana kocha sio kizuri. Wanatakiwa waongee uhalisia. Kuna yule mwalimu sio kwamba ushauri anachukua wote sisi. Kweli Uloya akaenda kule akachezea chuma 2, akaja hapa akachezea chuma 1. Kule akachezea 4, kwake akachezea 2. Tayari yule mwamba akawa yeye kashafuzu Raja Casablanca. Uloya akabaki na pointi zake 5. Anataka mfunge Simba mwenye 6 ili yeye aende. Kwa hiyo atakayemfunga mwenzie ndo anaenda.
Hasira ya mnyama ikaja.
Umeelewa hapo? Watu wote ndo wanarudi. Wewe jibie kweli tunaenda Uganda. Mimi nauamini uongozi wa Simba. Saizi washaka Ashura. Walikaa Ashura viongozi wa Simba wakaitana wote. Ukatoka uongozi mzima mpaka na wale viongozi wa zamani hapa. Kina Adelage wote tumia tiketi za ndege wamekuja. Ngoma ikaenda Uganda. Mwana waita mezani anaambia hela hii hapa, nataka timu nikute wapi? Robo finali. Watu wanaenda Uganda, tunachukua pointi 3, tunageuza naye, tunachukua pointi 3, jumla ngapi? 6. Goli 2. Tunamsubiria nani? Uloya. Tukaenda zetu kwa Raja, akatutia tena chuma 3-1. Tumerudi hapa na pointi 6, tunamsubiria Uloya. Uloya anaingia hapa, kachezea chuma 7. Nilibebwa pale uwanja wa Taifa pa.
We mcha kila mtu, we mchawi, we mchawi. Nilivyoandika ndo vile vile. Na hii ninawaambia, alopungukiwa na imani aniguse mimi. Simba bado hatujamaliza mashindano. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mwana Simba anakata tamaa, huyo sio mwana Simba. Mimi nina mashaka na usimba wake. Kwanza haijui historia ya Simba. Simba ni mnyama ambaye hakati tamaa. Wakumbuke timu yao imeitwa jina la Simba kwa sababu gani? Simba anaweza akakuinda njia hii. Umemkimbia, anakuacha, ona yule kashakimbia huko, anakukatia denge. Anaenda kuvizia mbele. Ndio Simba alivyo. Wanaisahau Simba. Simba tulitoa draw na ASEC Mimosas. Kundi lina ASEC, lina Simba, lina Wydad Casablanca. Sio, umeelewa? Lina Jwaneng Galaxy. Simba timu. Hata ASEC sare, vurugu mtindo mmoja. Nikamwambia tulieni, hamuijui Simba. Simba inachomoka inaenda wapi? Inaenda kwa Jwaneng Galaxy. Tukapata sare. Tukapata pointi moja, bado pointi. Tukaenda kwa Wydad Casablanca akatupiga goli moja la uzurumishi. Tukageuza nayo Wydad hapa akaja akachezea chuma 2-0. Tukawa na pointi 5. Tukaenda tena kwa ASEC Mimosas tukatoa naye sare. Pointi zetu mbili zikawa zilizopotea zimerudi. Tukamsubiria Jwaneng Galaxy hapo. Akachezea chuma 6. Simba hiyo hiyo ambayo wewe sasa hivi unaikatia tamaa eti kisa imefungwa goli 1-0 na Petro Atletico. Umeelewa? Akachezea chuma 6. Simba hiyo inaenda robo finali. Sasa someni historia ya Simba yenu. Sasa hivi ukianza lawama kwa wachezaji, sasa hivi unamlaumu Mpanzu. Mpanzu huyu huyu unamhitaji tena akakupe kitu siku 5 za mbele. Timu inaondoka kesho au leo usiku. Wanaelekea wapi? Ina maana mechi Ijumaa. Yanga wameshaondoka, Simba naye anaondoka kati ya leo usiku au kesho. Sijui umeelewa? Sasa ukianza kuwalaumu wachezaji, wachezaji wanaangalia, wana masimu makubwa. Wanaangalia, hebu tungoje tumalize kwanza mashindano, alafu ndo tujue kwamba tufanye tathmini ya jumla. Unaweza ukamkatia tamaa leo. Yanga wangemkatia tamaa Dube wangepata pointi 3 juzi.
Wasingepata. Na ndio kaibuka shujaa.
Ndio kwanza wakaanza kumuimba, wanamfanya nini, wana Dube ule pale ule, kawa prove wrong watu. Usimkatie binadamu mwenzio tamaa. Anytime he going to change. Umeelewa? Leo unamkatia tamaa mwalimu. Oh, yeye ndo anajua zile ni tactics. Niingieje, yeye ndo anafahamu ile ni game plan. Mashindano ya kimataifa yanachezwa na game plan. Unaisoma timu pinzani na wasaidizi wake, anajua hapa tuingieje. Mwalimu sio mjinga, mwalimu hamchukui Soa, mwalimu hamchukui Mukwala, mwalimu hamchukui mwalimu. Wote ni wachezaji wake. Umeelewa? Leo mtu analaumu kwa nini kaingizwa nani Chasambi. Wamesahau Chasambi Azim Dewji alimwachia tiketi yake ya business class. Tunacheza na Bravo. Simba inafuzu kule, shughuli kubwa kaifanya yule mtoto dakika 30 za mwisho. Kapotea tu kipindi hicho alikuwa hapati nafasi. Sasa asipocheza wanalalamika, kapangwa wanalalamika, kisa timu imefungwa. Umeelewa? Kwa hiyo tuwe watu wa mpira. Mpira unahitaji tolerance. Lakini hatuwezi kuacha kuukosoa uongozi. Uongozi unatakiwa ujitathmini. Uongozi wetu ni mzito sana katika kufanya tathmini, kujifanyia tathmini wenyewe kwa wenyewe. Yaani uongozi wetu upo makini sana kwenye kulinda mikataba ya timu, kwenye mapato, lakini sio kwenye kuitafuta flyer wana Simba. Yaani matokeo ni wagumu. Yaani sisi tunapotea lakini wao wanachukulia kawaida. Lakini kwenye mikataba wako makini sana. Umeelewa? Wewe ukitaka ugomvi na uongozi wa Simba wewe, gusa maslahi ya Simba. Ndio utawajua. Mfano timu ishapotea pale mechi mbili mfululizo. Sio kawaida. Kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa nini viongozi hamkai mkajitathmini? Kuna nini hapa? Kwa nini tunaacha tamaduni zetu? Tamaduni zetu, ule uwanja huwa unasafishwa kabla ya kuanza mechi za makundi. Uwanja unaangaliwa ule. Watu wanaangalia uwanja ule. Uwanja unapigwa kioo. Unaangaliwa ule uwanja una nini, uko salama?
Umeelewa? Lakini leo uongozi haustuki, mechi mbili. Yaani tunaelekea kwenye makundi, Simba hajashinda hata mechi moja. Unaelekea kwenye makundi. Bora ingekuwa mechi moja, mbili. Bati sio tatizo. Mimi nina msemo wangu mmoja, msemo wa watu wenye imani, lakini ni msemo wa kidini. Mungu anakwambia omba mwisho mwema. Umeelewa? Mungu anakwambia omba mwisho mwema. Wewe hebu niambie, wewe utachagua nini? Ufanye ibada na umtakase Mungu kuanzia utoto mpaka miaka 20, 25. Alafu kuanzia hapo uwe mlevi, uwe mshenzi, uwe mzinzi mpaka unaingia kaburini. Au utoke kwenye mistari ya Mungu mpaka miaka 20. Alafu kuanzia pale umjue Mungu mpaka unaingia kaburini. Wewe unachagua ipi?
Hiyo kumjua Mungu mwishoni.
Si umeelewa? Ndio maana nakwambia Mungu omba mwisho mwema. Sasa inawezekana Yanga akawa ni mtoto ambaye mtiifu kwa sasa, yuko vizuri kwa sasa, anamjua Mungu kwa sasa. Akifikia miaka 20, 25 kuelekea mwishoni, inawezekana akawa ni mlevi kupindukia, akawa mzinzi na akaenda motoni. Simba akawa mtoto ambaye kwa sasa tunamuona ni mtukutu, lakini baadaye akifikia miaka 20, 25 anakuwa mtoto mwema mpaka anaingia nini? Anaingia kaburini. Kwa Simba inawezekana akawa na mwisho mwema. Ndio maana tunasema uomba mwisho mwema.
Sawa. Hivi umezungumza kwa habari ya historia kipindi kile mnampiga Vipers nje ndani. Safari hii yupi ambaye mnaweza mkapata hizi alama ambazo mmezipoteza hapa kwa Mkapa? Muangalie.
Kwanza huyu Jendamari, umeelewa?
Oh, Stade Marie.
Jendamari Stade Marie. Huyu nilivyoangalia mechi yao huyu tunaweza tukampiga nje ndani. Na sio lazima tumpige mmoja nje ndani. Tunaweza tukachukua pointi 4 4 kwa hao wawili.
Kwa maana Esperance na
Umeelewa? Tunaweza tukashinda mechi zetu mbili zilizobaki, tukatoa sare zote tatu. Umeelewa? Kama msimu ule ASEC tulivyotoa naye sare, tulitoa sare zote tatu, unakumbuka? Tulitoa sare na nani? Tulitoa sare mbili, tulitoa sare na Jwaneng Galaxy, tukatoa sare na ASEC. Zikawa pointi mbili zetu zimefanya nini? Kwa hii tunaweza tukatoa sare zote tatu. Usishangae huyu Petro Atletico tukaenda tukatoa sare kwao. Hatujawahi kufungwa kule sisi Angola. Si umeelewa? Na hata Petro Atletico anakacha hiyo, anakuwa mzuri ugenini lakini away, anakuwa mzuri ugenini lakini kwake anakuaga wa kawaida. Hata TP Mazembe katoa naye bila bila nyumbani Kongo, lakini Lubumbashi amekwenda kwake kafungwa pale pale nyumbani kwake, anafungika nyumbani kwake. Usishangae, lazima kati ya Jendamari Experience au hata huyu mmoja lazima atupe point tatu, wawili watatupa sare. Mimi sina wasiwasi na Simba, ni mipango. Simba ni timu ya mipango, inacheza na plan. Kwa hiyo sasa hivi ni game plan ndio zinafanya nini, zitakazofanya kazi.
na wale ambao
Mwataji, kuna mtu ana miaka 8 yupo pale pale kakaa tu, mbona mumtaji, mnamuogopa nini? Kwa sababu Mtanzania mwenzetu sio? Sina mshauri wa mwalimu. Nini maana ya msaidizi? Si mshauri. Alimshauri nini? Aonyeshe tuone kwenye benchi la ufundi wanagombana, makocha wangapi wanagombana kwenye benchi la ufundi? Yeye umekaa kimya tu. Anatolewa Gray Morris, wameshauriana anatoka Gray Morris. Wameshauriana nani? Abraham Morris. Wameshauriana anatoka Mutale. Mbona muongei kwamba huyu ndo anemshauri vibaya mwalimu? Kwa tuache hiyo tabia.
sawa sawa.
Ngoja
Jibi, ukimsikiliza afisa habari wa kikosi cha Yanga Afrika ni kama anawakejeli sana nyi baada ya kupoteza mchezo, lakini pia ukiangalia kwenye posti zake zaidi ya posti 7 anawakejeli, lakini pia yeye anasema kuna mtu wa ndani ambaye anavujisha hizi siri. Una lipi la kumwambia Ally Kamwe kwenye hichi kipindi ambacho Simba mnapitia?
Ally Kamwe huwezi kumlaumu. Mimi ndio maana ninauambia uongozi wetu. Kipindi cha Babla, if you remember, Babla wakati huko CEO. Hii ni kazi ya CEO. Kuna siri zilikuwa zinavuja za Simba. Watu wakawa wanajiuliza hizi siri zinatokaje? Babla akafanya uchunguzi wake akagundua anayetoa siri Ni mtu fulani. Huyo mtu wa sasa hivi Simba yupo, si aliondolewa? Umeelewa? Sasa iweje CEO wetu wa sasa hivi anashindwa kufuatilia hili swala? Tangu mwaka jana siri za Simba zinavuja, ndio maana tunafungwa sisi mara sita. Kufungwa mara sita kila siku wana Simba nawaambia. Sio tatizo, sio kwa wachezaji, tatizo sio kwa benchi la ufundi. Tutafukuza wachezaji, tutafukuza, yani kila mtu atafukuzwa. Shida iko kwa uongozi wetu. Ina maana kuna vitu ndani ya nini? Kwa sababu dabi, matokeo ya dabi yanapatikana kwa siri sana. Uongozi wa Simba zamani, hata nyinyi waandishi wa habari mashahidi, mlikuwa kupata taarifa za Simba kabla wenyewe hawajaamua kuzitoa kwenye app yao ni ngumu. Taarifa za Simba zilikuwa hazipatikani. Sasa hivi Simba, jezi ya Simba inavuja. Ally Kamwe yuko sahihi. Unamlaumu nini sasa Ally Kamwe? Kama kuna watu wanawapelekea hizi habari na kweli wametuprove kwamba mnyewe mnabisha haya, jezi wamezitoa, wameanza kuziposti wao kabla sisi hatujazindua.
Kiufupi wana Simba wameitapeli.
Umeelewa? Haya, jezi hizi hapa wameposti wao kabla sisi, na wameongea kabisa kwamba Simba hawajatengeneza jezi, ni zile zile jezi za zamani zinabandikwa logo. Na ni kweli. Sasa Ally Kamwe wewe utamlaumu nini? Ina maana hakujitathmini ni sisi na viongozi wetu. Umeelewa? Simba imegeuka timu ya maslahi. Watu wanajali sana maslahi yao kuliko maslahi ya klabu. Hawajui kwamba maslahi ya klabu, matokeo ndiyo yanayosababisha maslahi makubwa ya kimikataba ya nini ya hii timu. Lakini wao hawajali matokeo, wanachoangalia ni maslahi. Simba inaingiza nini na wao wanapata nini basi. Na hii imeanzia juu mpaka imeshuka chini huko kwenye ngazi za matawi. Ni ujinga ujinga na utapeli utapeli tu unapanda mpaka juu huko. Umeelewa? Lakini kiuhalisia ndo uko hivyo. Leo mtu anaenda kulinda uwanja pale, unakuta anaweza kwamba wanaisema vizuri timu yangu na kuijenga na kurudisha hamasa katika timu pindi timu inapopotea. Wanaibrand Simba. Lakini hata siku moja huwezi kukuta kiongozi anawaita mainfluencer wake akae nao, haongee nao. Hilo swala halipo. Sasa huu umoja unapata wapi? Ndio hapa inapokosekana coordination. Coordination ikikosekana katika timu tu, huwezi ukawa kiongozi bora. Na lazima usaliti utakuwepo. Cha nne, transparent and accountability. Shida ndo inakuwa iko hapo. Lakini kiuhalisia Simba kuna mambo mengi yamejificha chini ya carpet. Umeelewa?
Ndio maana leo unakuta siri zinavuja ovyo. Ally Kamwe anapata wapi hizi siri sasa? Na kama siri hizi za jezi tu zimetoka hivi hadharani na zimeprove kwamba ni kweli. Hivi siri zingine hizi ambazo hawazitangazi wanapata mambo mangapi ya Simba? Game plan za timu, plani za timu kuelekea kwenye mechi, siri zote zinavuja. Tunajua hizi mechi zina mambo ya ulozi, zina mambo mengi ya ndani ili uweze kupata matokeo. Sasa kama siri zinavuja hapa inakuwa nini? Inakuwa ngumu, huwezi kupata matokeo. Mechi ya tatu sasa hivi hatupati matokeo pale. Shida nini? Na dharau, viongozi wetu wanadharau. Yaani wanaiona kuiongoza Simba kama wanaongoza Man City. Umeelewa? Na hata mtu hata kumpigia simu ile umwambie labda una jambo fulani umwambie, unaogopa. Anaweza akakutoa hata nishai. Umeelewa? Na wepesi ukiongea ongea ujinga, kukufungia, kukubani au kukutia kule. Basi wache wakae hivyo hivyo. Lakini kikubwa mimi nawasiwa na chama tu. Ni wakati sahihi unakuja wa kuijenga Simba yetu. Umepewa 50,000, umepewa laki, kula. Alafu nenda kamchague kiongozi unayemwona huyu anafaa kuiendesha Simba. Basi.
Shukrani sana Idris.
Asante sana.